Maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani inayotarajiwa kuanza tarehe 13 Jumatatu hii hadi tarehe 17 ambapo itakuwa kilele. Na kauli mbiu ya wiki ya Nenda kwa Usalama mwaka 2023 ni Tanzania bila ajali inawezekana, timiza wajibu wako. Ndugu wanahabari, katika maadhimisho haya yatakayoanza tarehe 13 Machi 2023 yatazinduliwa, tunatarajia yazinduliwe rasmi na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa tarehe 14 mwezi Machi 2023 siku ya Jumanne katika viwanja vya Furahisha wilaya Ilemela jijini Mwanza kuanzia saa 12:30 asubuhi ambapo wananchi wanatarajiwa kuanza kuingia uwanjani. Ndugu wananchi, kuelekea maadhimisho haya yapo maandalizi ambayo yanaendelea kufanyika ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na swala la usalama barabarani kwa makundi ya watumia barabara, lakini pia kuna maandalizi ya viwanja, maandalizi ya uwanja ule utakaofanyika maadhimisho hayo, kuandaa halaiki na burudani nyingine mbalimbali. Vyote vitakuwa na lengo la kufanikisha maadhimisho haya. Ndugu wanahabari, kwa muktadha huo, matarajio yetu katika maadhimisho haya ni kuhakikisha tunapunguza ajali za barabarani kwa kwenda kutoa elimu kwa makundi yote ya watumia barabara na kuhimiza kuzingatia matumizi sahihi ya kanuni, sheria na taratibu za usalama barabarani. Makundi hayo ni pamoja na madereva wa mabasi ya abiria, mabasi makubwa na madogo, madereva wa magari binafsi, wa abiria wao, madereva wa bodaboda, madereva wa bajaji, baiskeli, kwa ujumla ni makundi yote ya wanafunzi na kadhalika na kadhalika. Kwa nitoe wito kwa wamiliki na madereva kupeleka vyombo vyao vya usafiri na usafirishaji kufanyiwa ukaguzi na jeshi la polisi kwa mujibu wa sheria. Aidha, madereva na watumiaji wengine wa barabara wanatakiwa kufuata sheria za usalama barabarani ili kuweza kuzuia ajali zinazoweza kuepukika. Mwezi huu ulioisha tuna hizo kesi, sio nyingi sana, lakini kesi zilizo involve ajali zilizoua. Kuna moja ilitokea Dodoma, lakini nyingine imetokea Tanga kule nadhani Korogwe, na zimeua watu. Na juzi zaidi hapa karibuni sana hapa Geita. Na tunakiri kwamba baadhi ya sababu, moja ya sababu ni mwendo kasi. Kwa kulitambua hilo, ndio maana sheria yetu ya usalama barabarani imeyataka magari yote kufungwa speed governor. Kuna watu wameagiza magari yao bila kuwekewa speed governor. Badala yake amewekwa Vehicle Tracking System VTS inayosimamiwa na wenzetu wa LATRA. Ile inabaini tu mwendo, haiwezi kukata mafuta gari inapozidi spidi zilizoruhusiwa, yani 80 kilometers kwa saa. Kwa kulitambua hili, tuhakikishe magari yote yanafungwa speed governor. Mabasi sasa ya abiria, kwamba hakuna gari itakayopokelewa nchini na kuruhusiwa kutembea kama haitakuwa imefungwa speed governor. Kwa magari yote mapya yanayoingia tangu agizo la waziri lipotoka yanafungwa speed governor. Kikosi cha usalama barabarani waendelee kufuatilia utekelezaji wa maagizo ya waziri ili ndani ya mwezi mmoja au miwili ijayo magari yote yamefungwa speed governor. Kulikuwa na changamoto ya uviko, vifaa vipo kwenye soko duniani, lakini tunazo taarifa kwamba vipo magari mapya yanayokuja yameweza kufungwa. Kwa hiyo tuwahimize wamiliki wa mabasi ya abiria wote wafunge speed governor kama ilivyoagizwa na waziri mwenye dhamana. Kwa hiyo nitoe wito kwa wamiliki na madereva kupeleka vyombo vyao vya usafiri na usafirishaji kufanyiwa ukaguzi na jeshi la polisi kwa mujibu wa sheria. Aidha, madereva na watumiaji wengine wa barabara wanatakiwa kufuata sheria za usalama barabarani ili kuweza kuzuia ajali zinazoweza kuepukika.